Hatimaye Diwani wa Kata ya Iganjo katika Jiji la Mbeya, David Edward Mwangonela wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameapishwa rasmi Ijumaa baada ya kuwepo kwa danadana za muda mrefu tangu Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya kumrejeshea udiwani wake baada ya kushinda rufaa ya kesi yake. Mwangonela alichaguliwa na wananchi wa kata ya Iganjo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, lakini Novemba 17 mwaka huo alihukumiwa kifungo cha miaka 3 jela siku chache baada ya kutiwa hatiani na Mahakama ya Hakimu Mkazi wa Mbeya kwa kosa la kuvunja ghala na kuiba magunia 171 ya ngano mali ya Chuo cha Utafiti wa Kilimo Uyole, hivyo kishindwa kuapishwa na kuanza kuwatumikia wananchi wake. Kujua mengi aliyoyazungumza, sikiliza.
Kuna mengi nimejifunza. Cha kwanza kabisa ni jinsi gani kuishi na jamii. Kwa ule uweledi niliokuwa naweza kuishi na jamii ndio ulionifikisha mahala hapa. Nawashukuru sana wana Iganjo, nawashukuru sana wana Mbeya, nawashukuru sana Watanzania wote kwa jumla wao. Na pili, nawashukuru sana madiwani na wataalamu mbalimbali wa halmashauri ya jiji la Mbeya kuonekana diwani mteule kafungwa na hatima ya udiwani wake inaishia pale mpaka mahakama itakavyoamua vinginevyo. Kwa kweli mahakama iliamua vinginevyo, lakini wananchi kwa ujumla wao, Watanzania wote waliendelea na maombi kwamba sasa mahakama ya juu imetengua hukumu niliyokuwa nimehukumiwa nayo ya miaka 3, kwamba sasa sina hatia, ni raia mwema. Tumeendelea kushikamana na wataalamu mbalimbali wa halmashauri ya jiji la Mbeya na madiwani wote na viongozi wote wa kisiasa. Kwa sasa wananiombea nirudi kazini. Mbali na mizengo ilikuwa imewahi kujitokeza tokeza, zilikuwa ni siasa baadhi ya watu tu wachache. Lakini washukuru mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na mstahiki meya na naibu meya na wataalamu mbalimbali wa jiji wamekaa meza ya mazungumzo kuona kwamba hili huyu bwana inapaswa aapishwe ili aweze kuwakilisha wananchi. Mimi kwa hilo nawashukuru sana.